Na sikubaliani nayo kwa sababu Mkude ashawahi kuitwa kwenye kamati hiyo, Chama Clatous ashawahi kuitwa kwenye kamati hiyo. Yes, kwa mimi nitakwenda kama mtuhumiwa na mahakimu Sanguta ambao ni wajumbe wa kamati hiyo ya maadili ndio ambao watusomea mashtaka. Kesi hiyo imeisha, niko huru kuendelea shughuli zangu za kujihusisha na shughuli za Simba,
Mo kama amerudi sasa directly, kuna watu wanatakiwa wawapishe, hata kama huyo mtu alikuwa na mtazamo ambao ni positive kwenye klabu, tutakiwa mpishe as long as amepishana na Mo. Mo akiwa na mtazamo ambao uendani naye, wewe utatakiwa mpishe.
kwa sababu kwa muktadha huo kwamba nimezuiliwa kufanya shughuli zote za Simba, maana yake siwezi kuitisha tena mkutano wowote unaohusiana na neno Simba Sports Club. Labda niitishe mkutano wa Kikoba mtaani kwangu ambao hauna logo ya neno Simba, hilo naruhusiwa, lakini shughuli zingine zote zinazohusiana na klabu ya Simba hapo ndio mwisho, na siwezi kuitisha mkutano au event yote inayohusiana na Simba kwa sababu kosa langu silijui. Kwa hiyo hii ni shutuma, nimekuwa accused. Kama ukiwa na shutuma maana yake sio kosa, maana yake unashutumiwa. Kwa sasa shughuli hizo zimesimama rasmi za mikutano pamoja na event zinginezo ambazo zitarajiwa.
Inaweza.
Uje uchukue tambo au uchukue mzigo ukapate vya kuchinja,
Sawa, tuanze taarifa zetu za kimichezo na tuanzie huko kwa wekundu wa Msimbazi, Simba. Leo imetoka taarifa, sekretariat ya klabu ya Simba imewafungia kujihusisha na masuala ya klabu ya kwa wanachama Mohamed Hamisi Mohamed maarufu kama Dr. Mohamed na Agnes M Daniel maarufu kwa jina la Agi Simba mpaka pale kamati ya maadili itakapoamua vinginevyo. Sekretariat imepokea malalamiko mengi zaidi ya kimaadili dhidi ya wanafamilia hao wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwemo kuitisha mkutano kinyume na taratibu na kuchochea migogoro ndani ya klabu hiyo. Sekretariati itawafikisha wanachama hao mbele ya kamati ya maadili hivi karibuni. Uamuzi huo umefikiwa kwa mamlaka ya sekretariati iliyo nayo chini ya ibara ya 31 kwenye mabano 4G ya katiba ya Simba ya klabu ya 2018 kama ilivyofanyiwa marekebisho ya mwaka 2024 katika kuhakikisha mahusiano ndani ya klabu, wanachama na mashabiki hayaathiriwi. Sekretarieti inawakumbusha wanachama na mashabiki kuheshimu katiba, kanuni, miongozo iliyo ndani ya klabu hiyo. Taarifa imetolewa na sekretarieti ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba.
ambao ni tarehe 15 ya mwezi huu.
Sasa twende tukamsikilize Dr.
Sawa kabisa.
Mohamed Hamisi Mohamed baada ya kufungiwa hii leo, kama taarifa ambayo niliyoisoma hapo awali kuhusiana na kushtakiwa na sekretariati katika kamati ya maadili ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na sababu ambazo ameziainisha hasa kuchochea vurugu ndani ya klabu hiyo na kuhusiana na swala zima la kutaka kuitisha mkutano kinyume na sheria.
Ya Simba kabisa.
Sasa yeye anasemaje Dr.?
Amelipokeaje kwa maana ya kwamba kuitishwa kwa namna hiyo, amekupokeaje mwenyewe binafsi?
Mi binafsi nimepokea kwa muktadha kwamba walioitoa viongozi wa klabu ya Simba kupitia sekretarieti ya maadili. Yes, nimeipata barua, nasema naheshimu maamuzi hayo na naheshimu kile ambacho nakiandika na hiyo barua. Mimi niko tayari kwenda kwenye kamati hiyo ya maadili siku itakayopangwa na kuitwa kwa ajili ya kuzungumzia hiyo kesi au hizo shutuma ambazo mimi zinanikabili. Kimsingi kamati ya maadili ndio chombo cha mahakama cha ndani ya klabu ya Simba ambacho kinashughulikia nidhamu na mienendo yoyote ile inayokabili Simba kwa wafanyakazi, wachezaji pamoja na mashabiki au wanachama. Kwa hiyo chombo hicho ndio kinasimamia mienendo pia ya wachezaji. Jonas Mkude ashawahi kuitwa kwenye kamati hiyo, Chama Clatous ashawahi kuitwa kwenye kamati hiyo. Yes, kwa mimi nitakwenda kama mtuhumiwa na mahakimu Sanguta ambao ni wajumbe wa kamati hiyo ya maadili ndio ambao watusomea mashtaka ambayo yananikabili mimi na mwenzangu. Then tutajua baada ya hapo utetezi wangu mimi utafana kiasi gani ili kuepukana na hao kushinda kesi hiyo ambayo kimsingi sijajua kosa ambalo limeniita mpaka dakika kwenye mahakama hiyo.
Sasa yale ambayo yameandikwa kupelekea kushtakiwa, wewe unakubaliana nayo?
Hapana, sikubaliana nayo kwa sababu hata kama nisipokubaliana nayo ndio nimeshaitwa tayari. Kwa hiyo kikubwa ni kwa sababu tu umeshaitwa lazima ukubali kwenda ili ujue na wewe uende na utetezi wako, kwa sababu pande hizo kamati hiyo ya maadili inasikiliza pande mbili.
Pande ya ulalamikaji ni upande wa klabu ya Simba, pande ya mtuhumiwa ni pande yangu mimi. Itanisikiliza hoja zangu za msingi kwa kile ambacho nashutumiwa nacho. Kwa hiyo kama hoja zitakuwa na mashiko na ushahidi with vivid evidence, maana yake kuna asilimia kubwa ya kushinda mashtaka hayo na kuachiwa huru, na hatimaye statement itatoka au hukumu itatoka na kamati hiyo kwamba kesi hiyo imeisha, niko huru kuendelea shughuli zangu za kujihusisha na shughuli za Simba. Au kama atakuta na kosa kuhusiana au mashtaka ambayo anituhumu, makosa hayo yatatolewa hukumu na kamati hiyo ya maadili kulingana na uzito na aina ya kosa ambalo nimekutana nao. Kwa hiyo sasa hivi ni mapema sana kuzungumzia, kwa sababu kwanza ndio nimeitwa na kamati hiyo au na chombo hicho cha maadili. Lazima niheshimu kwanza kile ambacho kimeandikwa na kile ambacho natuhumiwa nacho kwamba nimekipokea kwa mikono miwili.
Harakati zako zilikuwa ni katika kutaka kwenda kwenye mkutano ambao ulikuwa unatarajiwa kufanyika hapo Gwambina Lounge. Sasa kwa kauli kama hizi na barua iliyotolewa kwa secretariat ya Simba, unaona kama umerudishwa nyuma katika hizo harakati ambazo wewe ulikuwa unazifanya?
Huwezi kufanya harakati hizo kwa sababu tayari uongozi umekusimamisha kujishughulisha na shughuli. Kwa hiyo ukifanya harakati hizo za kuweza kuitisha mkutano na wao mengine yanahusika na masuala ya shughuli za Simba, unaweza kufunguliwa kosa la jinai kwa sababu unatumia brand ya Simba kufanya shughuli zako binafsi kwa maslahi yako wewe. Itaonekana hivyo kwa sababu kwa muktadha huo kwamba nimezuiliwa kufanya shughuli za Simba, maana yake siwezi kuitisha tena mkutano wowote unaohusiana na neno Simba Sports Club. Labda niitishe mkutano wa Kikoba mtaani kwangu ambao hauna logo ya neno Simba, hilo naruhusiwa, lakini shughuli zingine zote zinazohusiana na klabu ya Simba hapo ndio mwisho, na siwezi kuitisha mkutano au event yote inayohusiana na Simba kwa sababu tayari chombo cha juu kabisa cha maamuzi ambacho kimsingi ndio mahakama ya hukumu ndani ya klabu ya Simba inayofuatia mienendo ya nidhamu na maadili ndani ya klabu ya Simba tayari imeshanifungulia mashtaka kwenye chombo hicho ambacho natakiwa kwenda kujibu na kujieleza. Kwa hiyo kwa sasa shughuli hizo zimesimama rasmi za mikutano pamoja na event zinginezo ambazo zitarajiwa kufanyika hapo mbeleni.
Mohamed Hamisi, kwa hiyo unaweza ukasema kwamba umeshajua kosa lako kwamba ilikuwa ni kwa sababu ya kuhamasisha kuhusiana na kumuondoa mwenyekiti madarakani na mambo ambayo hawajakubaliana nayo.
Huwezi kujua kosa lako Bwana Rugano Israel kama mahakama haijatoa hukumu. Mahakama inakutuhumu. Ukisema umejua kosa lako, maana yake kufika mahakamani uhukumiwe bila kusikilizwa. Maana yake kosa lako si umekiri unalijua. Mimi kosa langu silijui. Kwa hiyo hii ni shutuma, imekuwa accused. Kama ukiwa na shutuma, maana yake sio kosa. Maana yake unashutumiwa.
Haya, maana yake unashutumiwa sio kosa. Ni Dr. Mohamed huyo akizungumza kuhusiana na baada ya kusimamishwa na anashtakiwa katika kamati ya maadili ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mohamed amezungumziwa yeye kufungiwa kwake ni kama vile amekubali yani amekubali kwa hatua ya awali ambayo secretariat imechukua, kwa sababu anapelekwa kwenye kamati ya maadili. Anaona akitaka kuendeleza hata zile harakati kwa hivi sasa anakuwa anakosea kwa kiasi kikubwa, kwa sababu tayari wenye maamuzi wameshatoa maamuzi ndani ya klabu yake. Lakini Festo Sanga yeye anaendelea kuwasisitiza wale ambao walitoa mapanga wayarudishe.
Washushe chini.
Nikitumia neno mapanga nafikiri mnanielewa. Pengine kuna msikilizaji ambaye anaweza asielewe, kwa maana wale ambao walikuwa wanatofautiana na uongozi kwa yale ambayo yaliyokuwa yanaendelea.
Takuelewa vizuri.
Dickson.
Yeah. Nafikiri mashabiki wa Simba sasa hivi kila wanapo wao wanaamka wanategemea maybe kuna kitu kipya kuhusiana na timu yao ambacho ni positive, lakini so far mambo mengi yanayotokea ni hasi, yani ni negative, a lot of things ambazo zina happen kwenye hii team, na unaweza uka understand kwa sababu Mo amesha come out kwamba atarudi kwa hiyo kwenye timu yake kuiongoza irudi katika mstari ambao ni sahihi. Then hawa watu ambao unaona wanaondolewa ni vitu ambavyo vinategemewa, kwa sababu as long as kuna makundi ambayo yalikuwa kwenye uongozi na kwenye uchaguzi ambao ulitokea Simba, Mo mwenyewe anakiri kulikuwa kuna makundi mengi. Kila mtu anatoka huku yuko kwenye upande, yuko kwenye upande. Kwa hiyo kulikuwa kuna muunganiko wa taasisi. Watu walikuwa wana mitazamo tofauti, kitu ambacho Mo kama amerudi sasa directly, kuna watu wanatakiwa wawapishe, hata kama Huyo mtu alikuwa na mtazamo ambao ni positive kwenye klabu, tutakiwa mpishe as long as amepishana na Mo. Mo akiwa na mtazamo ambao uendani naye, wewe utatakiwa mpishe.
Unamaanisha kwenye ngazi gani?
Ngazi zote, kwa sababu kazi ya team, even staff ambao wanakuja, even yule reception.
Sasa yani wewe unazungumzia ngazi ya uongozi au kwa wanachama?
Yeah. Ngazi ya uongozi na wanachama ambao wapo. Kuna wanachama of course ni very crucial na duniani kote timu ambazo zina wanachama, kuna wanachama ambao wana nguvu, lakini kama anahisi hiyo watu ambao wapo sasa hivi ana imani nao mbaya, anaruhusiwa kukaa pembeni. Kwa hiyo yeah.
Ukisema wampishe unamaanisha kwamba wale wajumbe kutoka kwa wanachama ambao walionyesha dhahiri kwamba kuna baadhi hawakubaliana naye kabisa.
Wamejala
Kwa hiyo wakae pembeni.
wiki kadhaa kuna wengine walitoka mbele wakaongea maneno ambayo of course sidhani kama Mo alikuwa na furaha wakati anayasikia hayo maneno. So ni wakati sasa hivi kama mtu anataka kurudi na arudi na nguvu mpya na ari mpya, hao watu wanatakiwa wapishe. Yaani wataki au wasitaki.
Wale ni wakuchaguliwa, sio kirahisi kuwatoa.
Yeah. Ndio maana nakwambia wataki wasitaki. Kwa sababu mwisho wa siku tuseme watabaki, lakini wanatofautiana mitazamo na Mo, watakuwa wanafanya kazi kwenye imani mbaya.
Kama nakuelewa, yani maana yake wasije wakawa wanafanya kazi huku wanaangaliana kichina china.
Yeah. Yeah, haitakiwi.
Kwani Simba inaongozwa kwa mtazamo wa Mo au mtazamo wa Mangungu ambaye ndo mwenyekiti wa Simba? Maanake ukimzungumzia Mo, yeye ni mwekezaji. Ana timu yake ya uwekezaji ambayo kama wakipishana nayo mimi ningekuelewa, ingekuwa kwa upande wa uwekezaji.
Yeah.
Lakini hao wanatoka kwa wanachama, wana mitazamo ambayo wanabeba hoja za wanachama na mwenyekiti wao ni Mangungu.
Sasa umemwelewa Dickson?
Nimemwelewa. Sasa wakipishana na mimi muelewa vizuri.
Umemwelewa? Yani wewe hapa ukipishana na mimi, wote tunafanya nini humu ndani?
Tuko pamoja, tunapambana, tunapiga mzigo.
Tunapambana.
Tunapambania nini?
EFM.
Sasa kama mimi na wewe tuna ambao tunafanya kipindi kimoja hatuelewani.
Kwanza mimi ninachokiamini Kilumanga, Sawa.
Ngoja kwanza twende taratibu.
Taratibu, taratibu.
Yani mimi na wewe kama hatuelewani, hii esports itakuwepo?
Kama tunavurugana, unajua kuna kuvurugana na kutokuelewana, kupishana kwa hoja.
Ndio.
Ina maana mtu akitoa hoja, zile hoja zinaweza kuleta solution kwamba bwana kweli hiki nikirekebishe hivi. Kwa hiyo tuseme kama Mo hatakubaliana na hicho kitu.
Swala sio kukubaliana. Ndio maana nimesema ulimuelewa Jackson.
Nimemwelewa.
Diki amesema hivi, kabla Mo hajatangaza kurejea katika kiti cha mwenyekiti wa bodi, kuna upande wa wajumbe walijitokeza kutoa mitazamo yao kwa kile ambacho kilichokuwa kinaendelea hapo awali, wakati utaratibu wa klabu unaendelea kama kawaida.
Nimemwelewa. Wa bodi ndio.
Sasa wao walitoa ya moyoni kulingana na klabu ilivyokuwa inaendeshwa.
Yeah.
Sasa leo Mo huyo huyo amerejea kwenye kiti chake cha bodi na wale wakiwa pale. Unaona, kwa maana kwamba utakuwa ni unafiki ambao wanafanya kazi kinafiki, sio kwa maana wote wana lengo hili, kwa sababu tayari wao walishatoka hadharani wakati Mo yuko zake huko nje, hajaingia ndani ya kuwa mwenyekiti, wakatoa mapungufu ya uendeshaji wa klabu ya Simba.
Wote wana lengo moja.
Sio, umeelewa?
Ambayo hayawezi kurekebishwa.
Yanaweza karekebisha.
Yanaweza karekebishwa. Sasa Mo akirekebisha si ndio vizuri? Unajua mimi naamini kitu kimoja Kilumanga. Kupishana kwenye taasisi sometime ndio maendeleo yenyewe. Kwa sababu kama kuna mapungufu inawezekana akirekebisha Mo, wakikaa sawa sawa, bwana hapa tutaenda hivi na hivi. Lazima tupishane kwenye mitazamo ili kujenga, sio kwa ajili ya kubomoa.
Unajua kwenye
Kama ataingia kwa mfumo wa kubomoa pengine inaweza kaleta utofauti ndio. Lakini kama Mo ataingia kwamba aenda kurekebisha vile vitu ambavyo vilifanyika vilikuwa tofauti, naamini kutakuwa na
Ngoja tutolee mfano japo is another level. Madrid ni timu ya wanachama.
Ndio.
Lakini you know the boss ni nani? Ni Florentino Perez.
Perez.
Perez says, anasema yeye ndiye wa mwisho kwenye kuongea, akisema kitu kifanyike kitafanyika. Yeye ndiye anasajili, anafanya kila kitu. Kwa hiyo hata kama kuna mtu kwenye bodi ya Madrid anamtazama tofauti, Perez doesn't care kwa sababu yeye ndiye amepatiwa hiyo authority. Yeye ndiye tajiri kwenye hiyo timu. Anafanya kila kitu.
Dickson, ndo maana nikakwambiaje, mtu ambaye anaweza kuwafanya waondoke au wana nguvu zaidi na wajumbe ni mwenyekiti Mangungu, kwa sababu wale wanatoka upande wa wanachama. Mo yeye yuko upande wa uwekezaji na kuna wajumbe ambao tayari wenyewe walishajiweka pembeni, si ndio? Hawa hawezi kuwagusa, sio hawamuhusu, na wanasimamia hoja zao.